Jeshi la polisi mkoani Tanga kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ikiwemo mamlaka ya mapato nchini TRA limekamata bidhaa za magendo zilizoingizwa nchini kinyume na utaratibu na hivyo kuikosesha serikali mapato ya shilingi 80,779,336. Bidhaa hizo ni mifuko ya mchele, sukari, mafuta ya kula, mafuta ya samli, sigara, dawa za binadamu aina ya ampicillin pamoja na Coflin Caron. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka Tanga.
Waswahili wanasema za mwizi ni 40, na hapa 40 ya wakwepa kodi ya serikali kutoka eneo la Mwarongo jijini Tanga imefika baada ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ikiwemo TRA kukamata shehena ya sukari, mchele pamoja na mafuta ya kula ambavyo vimeingizwa nchini kinyume na utaratibu na hivyo kuikosesha pato serikali, kama anavyoeleza meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Tanga, Swalehe Byarugaba.
Na kodi iliyoko kwenye hizo bidhaa zote ni 80,779,336. Biashara hii ni biashara ya magendo. Athari zake ni kubwa mno kutokana na hii biashara. Kwanza, usalama wa walaji. Tunalinda usalama wa walaji. Kama mlivyoona, kwa mfano ukiangalia sukari nyingine inaonekana expiry date imeshapita, nyingine haionyeshi expiry date.
Kisha nikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo la Mwarongo.
Tangu tukae hapa, mimi tangu ni mwenyekiti mpaka nikaondoka, mpaka akakuja ubada, alikuja RPC kutuhutubia hapa sisi. Leo muona kaja RPC kutuhutubia. Sasa ni wakati aliyosema wakati umefika. Sasa tuacheni ambao kama tunayo, lakini kama hatuna basi, kama tunayo tuacheni, kama hatuna basi. Mimi sina msisitizo kwamba twendeni na wakati, tusende na wakati ambao kuwa ulioshapita.
Ikifikia mahali basi abidi tuachane na biashara hizo, tuangalie kazi nyingine za kufanya, sababu kama hivyo serikali ishakuwa ndo hairuhusu.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo kwenye kipindi cha wiki moja limefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya bangi, mirungi na heroin. Na mwenye dhamana ya kuzungumzia jambo hilo kwa mkoa wa Tanga ni kamanda wa polisi wa mkoa Benedict Wakulyamba.
Yenye uzito wa kilogramu 300.179 na ilikuwa na watuhumiwa 9, wote wakiwa ni wanaume.
Aidha, jeshi hilo pia limemkamata Samson Karanga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Mbeya, akiwa na hati za kusafiria 14 za watu tofauti za nchi ya Afrika Kusini zenye majina mbalimbali ya watu pamoja na kadi 14 za chanjo ya manjano zenye majina sawa na yaliyomo kwenye hati za kusafiria. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.